Hiyo ni video ametuma wakiwa na Derek, sawa? Karo akamjibu, wa aki usiniambie mulismashiana. Akamwambia wewe jijazie hivyo tu na unyamazie story, acha to meet, si story ya kuongea kwa simu.
Nelly.
Nelly, wacha ishe. Wacha ishe. Wacha ishe.
Kama mimi sikupeangi kuanzia leo, na wacha nikuambie, tukienda hivyo kwa nyumba nisipate kitu yako yoyote.
I'm sorry.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
So guys, this is Pasta Show. Tunaendelea na kazi kama kawaida. Ndio. Unajua kitu kidogo tu hapa bro. Unajua binadamu ni ongea, si ni kweli?
Ni kweli.
Yeah, so mimi nilikuwa nimepotea hapa hivi, nataka kuenda huku side za Mirema, sijui kama unaweza jua Mirema Drive.
Najua Mirema Drive.
Yeah, so nilikuwa nataka kwenda huku. Nikafika huku chini, nikafika hapa hivi hivi njia endelea. Ni hii njia ama ni huku?
This way is the easiest way.
The easiest.
Yeah.
Alafu naenda aje?
Upate lami pale.
Naenda hivyo.
Upate lami then upande.
Hiyo
Hiyo lami iko tu pale kwa, unaona hiyo the light, hiyo light hiyo. Hiyo mulika mwizi hiyo.
Oh, ile Aha.
Hapo.
Ah. Alafu nikitoka hapo
Kutoka hapo lami itakupeleka straight kwa main road, main road pika ka.
Ni mbali na hapa hivi?
Si mbali. Si mbali, ni like 20 to 30 minutes.
20 to 30 minutes. Hiyo ni ukiwa na gari.
Hiyo ukiwa na gari.
Na pikipiki?
Pikipiki si itakuwa less.
Yeah, less than 20 minutes.
Itakuwa less than 20 minutes.
So unaweza jua mtu wa pikipiki, unajua mimi ni mgeni huku. Unaweza jua mtu wa pikipiki mwenyewe, unajua ni Nairobi. Alafu Watu wanajuanga mgeni mtaa, wanajua huyu naye ni mgeni.
Naweza kuitia moja.
Na mimi naogopa kufanyiwa kitu mbaya bro.
Naweza kuitia moja, niko na moja.
Unaweza, unaweza.
Yeah.
Alafu aniaje? Nilikuwa nimekusalimia kweli. Alafu huyu ni sister yako ama?
Ah, huyu ni wife yangu. This is my wife.
Ah, this is your wife.
Yeah. Yeah, my lovely wife.
Ah, bro, niambie.
Married 4 years.
Ah, na mbona nasimama mbali? Ni aje? Nasimama mbali hivyo.
Sawa, mambo.
So by the way, hata venye umesema hivyo umenifurahisha.
Kwa nini?
Mimi nakuanga na ka challenge kidogo watu na hapo kwa Mirema mahali naenda. Naenda kutafuta tu couple. Huwa mimi natafuta couple, tunaongea na wenye wako kwa ndoa peke yake. Tunaongea nao then tunawazawadi 5000.
Okay.
Yeah. So hata venye umeniambia this is your wife, si pesa basi.
Kide.
Si ndio? Si kule pesa.
Sawa.
Juu najua mnaweza shindwa ni nini tunaongelelea, si kitu ngumu.
Kama
Sawa.
Ni maisha tu ya ndoa, sawa sawa. Si tusimame barabara. Then kuna kitu pia nataka nikuambie. Unajua ni Nairobi, sitaki nikuambie. Angalia pale. Ndipo unaona pale hivyo. Hiyo ni kamera. Record tu mtu na hujamwambia we are recording you. Si ndio?
Yeah.
Hii ni Nairobi, kuna mtu atakangi story ya kamera. Si ndio? So that is camera. Huwa tuna record.
Na purpose ya kurecord?
Okay, purpose ni huwa tunatafuta couple, mnatupatia at least mafunzo about marriage. Unajua marriage inakuanga kitu ingine.
Marriage ni hectic sometimes.
Exactly. Kuna wenye sahii maybe kuna wale watu wanaogopanga tu marriage, wanajua wanasikia kwa watu, oh, ndoa ni ngumu eh. But tukipata watu kama nyinyi wenye mmekaa kwa ndoa, at least mnaweza tuambia a good advantage of marriage na disadvantage of marriage.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Watu wanasikianga tu disadvantage peke yake, wasikiangi advantage.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
So that's why tuna recordingi ndio at least ikuwe funzo kwa watu wengine.
It's okay, it's okay.
Mko sawa?
Tuko sawa.
So hii inaitwa mic. Sawa sawa. So akiongea ule jamaa anaweza sikia Kenya unasema. Sawa sawa. Le, si hata tujuane majina. Mimi
Mimi naitwa David.
David.
Nelly.
Nelly. David na Nelly. 4 years in marriage.
4 years.
Hey, how was that for you? How imekuwa aje?
Kwangu siwezi complain.
So before hata tuendelee hivyo, si uniambie how did you meet? Ni karembo ulikapata wapi?
Ni karembo. Karembo.
Hiyo shimo
Najua, nilichagua, najua.
Hata wewe tuambie hiyo shimo ndio at least pia sisi Tunaia kwa hiyo shimo yako tu, pia mimi nitafute, unajua pia mimi nitafuta bibi.
Najua.
So naweza ingia kwa hiyo shimo nitafute bibi pia mimi.
Patana tulipatana 4.
Aha.
From that time tumekuona yeah. So mi unaona kutoka shule ndio nilinyakua.
Ulinyakua. Ah, haukungoja hata aende college?
Ah, si ngoja. Kitu mzuri. Ah, kitu mzuri ngojagi. Hapo hapo. Kwenye umeiona na macho hapo.
Ah.
Ni kama nguo.
Nani ama ulimdanganya na pesa? Unajua nyinyi wanaume mnakuanga fani sana. Hao wa shule mnawadanganya na pesa.
Mapenzi.
Unajua hiyo time baada ako kwao, unamrushia kadhaa, anaona
Hiyo lazima kumspoil, unajua ni baby girl.
Eh?
Baby girl lazima treatment.
So is that the reason why is
Ah, sio the reason bado, lakini treatment, baby girl lazima treatment.
Wazazi wanajua ama ulitoroka nyumbani? Najua mimi najua after form 4 wasichana kichwa ama mimi ukaniambia, alafu anapiganga mama yake amfanyie tu kitu mbaya Aende.
Aende.
Is that your intention?
Ah, mara ya kwanza nilienda tukaishi, but baadaye walikuja nyumbani wakajuana na wazazi.
Afika nyumbani.
Na nimefika nyumbani.
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Mwanaume mzuri ni mwenye anaenda introduction.
Yeah, thank you. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukichukua msichana wa mtu lazima hata utake that. Ona uende uone kwenye ametoka, ujue watu wao.
Ah. How was the relationship when ulienda maybe kuona wazazi wakuleta issue, oh, ni wewe uliharibia mtoto shule?
Unajua issue hazikosangi juu kama the dad alikuwa anasema oh, the daughter ni mdogo, anafaa ende wote, zikosangi, lakini eventually sasa wanaona love yetu kitu amekubali.
Inamaanisha form 4 ulimuoa akiwa na how old, bro? Si form 4 hiyo alikuwa amefikisha 18 kweli?
Alikuwa amefikisha.
Ulikuwa umefikisha?
Alikuwa 18.
Ah. Okay. Aha. Then after that maji hapa, unataka kumwaga maji?
Ah, sisi nimeona mko busy, siwezi mwaga.
Oh. Oh, ninaongea na waheshimiwa. Ah, si ni wa huku kwenu tu. Ah, si una ama majirani. Unajua Nairobi mnaweza zubaa hivi usiwe umemwagiwa maji.
Mwoga.
Eh. That sasa hii mmepata shule. How was your relationship by the Ashakupeleka baada na kuficha kama bangi?
Nishaenda kwao.
Umeenda hadi kwao nyumbani. How was your relationship with her mom, mother-in-law?
Unajua kusangi ups and downs. Ilikuwa huyu wa Nairobi atalima. Hizi longi anavaa huko hatutaki nini nini, but at the end of it all, kama umependa mtu umempenda.
So uliziba masikio.
Niliziba masikio, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi.
So your husband alikuwa anakutetea ama yeye alikuwa saidia? Ama unajua kuna wanaume wengine wanakuwa na tabia mbaya.
Yeah, that's right, that's right.
Mother in law anaongea sasa amenyamaza, anajifanya hata sikii.
Ah, kwa kulima alinitetea, but kwa trouser ilibidi tu ameniambia nitavaa kulingana na venye madhake anataka.
Okay. But according to you, do you feel that is that good? Because kama mwanapenda because of unafikiria time anasema ati vaa chenye mamake Ulifeel
Tulisumbuana mara ya kwanza, but baadaye tu nikakaa nikaona sense, kwa sababu mzazi ni mzazi. Huyo mwenye hataki hizo trouser ni mawadhake, hakuna kitu naweza fanya. So ilibidi tu nimetii. Nikienda huko navaa venye anataka, nikirudi Nairobi navaa venye niko sawa nayo.
Okay. Wow. In that 4 years, bro, any challenges zenye umeface ni kama gani? Unajua wanaume wengi wanaogopanga.
Eh, wengi wanaogopa kuoa.
Eh, sasa kama wewe uliamua ukaingia kwa marriage. Kwanza nini ilifanya ukaona tu ingie tu marriage ni ya ujana?
Na hii life cup yangu ni hard na una need companion at least, hata ukiwa na stress huko nje, kuna mtu ukiingia kwa nyumba utaongea naye. Natuliza mawazo. At least ukiwa umechoka utakusugua sugua hapo. Asubuhi amkie kazi ukiwa uko sawa, lakini bachelor mara nguo uchafu nini, yeah, unaelewa.
Can you tell us advantage kuwa na mwanamke?
Advantage.
Unajua wengi wanaona kuwa mwanamke ni mzigo.
Ah, si mzigo.
Advantage.
Advantage, kitu ya kwanza, usafi.
Muhimu.
Muhimu. Ukiwa na mwanamke kwa nyumba utaikuwa mchafu.
Ah,
ndio wale huko nje wakuone kuna mwena kutengeneza wapi?
But unaweza bro.
Ah, si kama mwanamke. Sio mwanamke. Eh, si kama mwanamke. It's not the same like hii gender yetu.
Ni ukweli ama ni kusifu tu juu yako hapa?
Ah, ni ukweli, si ni ukweli. Hata tukipatana mahali pengine niko na wazee, nasikia nikiwaambia hivyo. The same same thing. Mimi niko happily married.
Wow. Do you have a kid?
Tuko na one kid.
One kid.
Yeah.
Ah, congratulations. A boy or a girl?
A girl.
Wow, congratulations. Nikiuliza swali lingine nitaomba tu mniwie radhi juu nitauliza maswali mingi.
Haina shida.
In that period, unajua wanasemanga wenye ndo wanajuanga economy venye iko. Bachelor haizi jua economy venye iko.
Yes, jua economy ikiwa mbaya, ikiwa mzuri atajua.
Ye unajua amezoea hata akiingia kwa hoteli anaulizwa kama kawaida. You understand? Lakini wewe unajua vizuri leo iko hivi, leo iko hivi. Unga imepanda, bei ya unga imeshuka. According to you, do you see any is it a big challenge mtu kukuwa na marriage ama mtu anataka akuwe na nini na nini ndiye akuwe kwa ndoa?
Kwa ndoa ni anything, kwa ndoa, kwa ndoa.
But tumeona wengi wanaingia kwa mtupu, mwisho mwisho ina break.
Unajua ina break kwa sababu unaweza pata the other gender ama the other gender, kuna cheating involved. Yeah, kuna vitu mingi zinakuwa involved kwa marriage.
Na kujituma.
Unaona? Unapata partner moja, labda lady ndio anajituma, mjamaa amelala. Unaona itabidi tu.
But see, I think mkiwa kwa ndoa ni mkusaidiana.
Ni kusaidiana, but
Time yenye a lady anajituma, maybe umelala juu kazi ulikuwa nayo maybe imerudi chini ama maybe mmevutwa kazi.
Lakini si frequently. Kama ni kulala, kuna ile kupumzika, hata mimi nipumzika, hata naweza pumzika hata one week.
Exactly.
But they are eating. Unaona? But unapata the guy ana sleep one week, kitishwa don't have, kitishwa don't have. Unaona the wife ata get tired.
Unafikiria mwanaume anafaa kufanya nini ndio at least akiingia hata time yenye mke wake anamuitisha afai kukosa?
Mwanamke ni kujituma. Unaona? Na ndio take care ya watu lazima ujitume. Ndio uweze kuhitaji mahitaji yao. Juu atakuja kuambia, oh nails, oh nywele, oh mtoto school fees, oh unaona? Ah, vitu kama hizo.
Kama wewe mwanamke, naona you are still young. What made you ukaamua uingie kwa marriage? Juu I do understand this age ndio hii time unafaa kukula raha yako. What made you ukaamua acha ni kwetu kwa ndoa?
Unajua nimelearn kwa wale wakubwa wangu, so nimejua by the time tamaliza kula hii raha sitapata bwana, so nikaona it's better niko kwa marriage nijibuild, nikuwe na family mapema. Nikifika 40s now nikuwe nishalea na nimeanza, life begins at 40.
Ah, is that true?
It's true. Ukizaa mapema, ulea watoto mapema mkiwa na hii energy, sahii ndio tuko na energy. So sahii ndio time poa sana ya kulea watoto, Wasome vizuri.
Kusearch.
Niko na hiyo energy, naweza mpeleka shule na bado niingie kazi. So naona niliona ikiwa better kwa sababu hata my mom alituzaa akiwa mdogo na sahii Ukiona my mom unaweza sema ni sister yangu. So siri ni kuingia kwa ndoa mapema, mpate watoto mapema, muwasomeshe mkiwa bado na ile energy. Usingoje umekula raha, umekula raha, ukifika kwa ndoa umechoka we mwenyewe.
But unafikiria the moment kula raha uingie pale kizaa stage ni kitu huwa irudi. Ni ukweli uongo? You can't skip a stage. Kama stage ni ile yenye ulihit, ulitoroka ile stage ya raha, ukaingia kwa ndoa, lazima tu iye raha itakuvuruta.
Ya lazima.
Unafikiria kuingia kwa ndoa kama huja raha, is it risking your marriage?
Mimi naweza suggest wakiingia kwa marriage wasiingie kwa marriage tu ati juu ni marriage. Marry your best friend. Mtu mwenyewe leo mnaweza sema ni Friday, baby ni aje, tutokee hivi. Tunaenda
Have fun.
tunajivinjari, tunarudi. So usiolewe tu na mtu yoyote. Ndoa isikuwe ni kama masoja wanaishi kwa hiyo nyumba.
Marry your best friend.
Uoe beste yako, mtu mnaweza toka na mwende out, muache watoto kwa neighbor ama muache mtu watoto, mwende have fun na mrudi. So utakuwa uko kwa marriage na bado unakula raha yako na bado watu hiyo wana grow Na bado uko kwa familia.
Na bado uko kwa familia. Which advice can you give young ladies outside? Unajua siku hizi wanawake wengi wanatakanga tu ile sherehe, waende wafanye sherehe warudi. Wanaume wengi kwa wale wa kupik, anagonga anaenda. According to you, unafikiri advice gani unaweza pea young ladies outside there?
Mi najua mdem amejitambua, anajua worth yake. So hizi sherehe sherehe, leo uko na huyu, kesho uko na huyu. The best advice naweza ambia mtu tu aoe friend yake. Just get married to your best friend. Mtu unaweza ambia anything. Ati leo nikitoka nipatane na mtu pale ananitisha namba, nitakuja niambie bebu wangu ni aje, ati ule msee alikuwa ananitisha namba. Unaona? Like msee mko free, friend yako.
Open.
Mko so open, hakuna kitu mnafichana. Hiyo tu ndio advice naweza patia mdem mdogo pale nje.
Madem. Wow. According to you, advice gani unaweza na wale wenye wanapendana tu kugonga watoke mbio, kugonga watoke mbio?
Tunaweza waambia ugonjwa iko. Ugonjwa chaguangi mnono mkonda itachaguangi. Tunaweza waambia ni chukue mtu mmoja, vumilia na yeye, hata life ikuwe hard aje, vumilia na yeye.
Okay.
Yeah.
Sunitie huyo waambie kuna kelele mingi hapa. Aha.
Challenges hazikosangi kwanza kwa us men hazijaikosa.
Kweli.
Lakini kujua kulive na the ladies ni kitu ya maana sana. Na kuunderstand.
Kuna issue tumekuwa nazo mingi juu mimi na nimependa advice yenyu sana. Kuna issue imekuanga sana kwa ndoa. Inaitwa aje? Unfaithfulness, like trust issues. Na tumeona mingi sana watu wanauana, watu wana mwingine amekata mwingine juu tu ya ndoa. Sawa sawa. According to you, venye mmekaa for that 4 years in which they include that dating, according to you, have you ever maybe suspected your wife, maybe kuna time yenye kama hauyuko, maybe kuna venye anakuanga anaenda, anaweza kuwako na kamtu anaenda nje ya ndoa?
I mean, I'm trust completely.
True?
Completely. 100%, bro.
For sure.
For sure. 100%.
Unajua bro, kuna hii wimbi wangu wasanii wetu wa Kenya. Napenda kuambia watu kuna hii wimbi wangu hapa. I don't know the name of wasanii, but I really do understand you know the song. Inaenda Nairobi, yula na kupea ndiye ananipea, akikuletea ananiletea, anakula fea, sote tuna share.
Sote tuna share, eh.
Ogopa sana Nairobi. You understand? You know those people walikuwa wanajaribu tu kudescribe Nairobi.
Nairobi, eh.
Si ndio?
Yeah.
So usherati ni kitu imeenea sana.
Ushera,
Umesema for that hakuna hata siku kidogo, hata siku moja ushai
Ah, ah. Hata kupigiwa simu sijaiona.
Ujai.
Sijaiona.
What about you?
Ah, sijai. Cases za infidelity Sijaona.
Hujawahi? Ushaishika simu yake? Wewe unachukua simu yake?
I don't. Sishikangi juu namtrust.
Okay. But mtu unapenda, si at least unaweza shika tu simu yake just confirm?
Sishikangi.
What about you? Unashika yake?
I'm trust.
Wow. I love this. Hey.
Privacy yake, privacy yangu.
But sinasikia ndoa hakuna siri, bro.
Ah, haina siri yeye hata akitaka
Haina siri,
Eh.
iko hapo. Mimi si hakuna kitu ya kuficha.
Can we do one challenge?
Unaweza fanya ni challenge you want, bro.
Tufanye challenge moja kidogo. Nataka ni confirm kama nyinyi wote mko faithful kwa hii ndoa yenu.
It's okay. Mimi unajua mimi najijua.
After that, mimi nawapia 30,000 hapa.
It's okay.
Mko sawa?
Mko sawa.
Nisaidie simu yako. Nitolee password, nisaidie yako nitolee password. Wow. Hey. Okay, Nairobi. Yula ela na kupe. Those people waliimba wimbo sana sana.
They knew.
Eh?
Walijua. Nairobi.
Usidelete kitu. Toa tu password unipe, don't delete anything. Nikikupa simu yako. Namba yako ni 07. Namba yako ni 07 0712
12 34
34 Ataachia hapo 56.
56.
Nimeona. My love. Na who is this? Naona hapa kuna mtu anaitwa Monica. Huyu Monica ni nani?
Huyo ni client. Nibeba asubuhi na jioni. So unajua mimi ni driver.
Oh, wewe ni driver. Oh, huko umeniambia hiyo.
Mimi ni driver.
Okay. Kuna huyu mwenye umemsave Maya. Who is this Maya?
Maya. Maya ni jina yake. Hata yeye bado ni customers.
Kwani wewe ni driver wa?
Wa Madrid. So kuna wale customers wananipigia simu, uko wapi? Niwabebe, niwapick.
Ai bro. Mbona unaanza uongo mapema?
Anajua, hata yeye mwenyewe anajua.
Wa Madrid wa nduthi ingekuwa inasikika. Wa Madrid.
Unajua kama
Wewe ushaisikia dema anapigia, wewe ushaipigia namuuliza kwa wapi?
Ana work na Nganya, so wako na WhatsApp group, so namtrust.
Kuna wenye request, kuna wenye wanapenda kukaa hapo mbele, kuna wenye unaona watu fananangi.
Hiyo nimesikia leo. Sijaijua.
Ina request kama Bolt, mtu anakukall. Driver, niwekee seat.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Na hakuna kitu.
Okay. Okay, mimi sijaisikia hata wale watakuambia hakuna kitu kama hiyo happen.
Bro.
Mnaongeanga naye WhatsApp?
WhatsApp?
Eh.
Si labda nitaguaje group?
Ni WhatsApp group tu.
Eh, group WhatsApp
Like ile inbox wewe na yeye. Sasa niangalie. Hiyo nimesikia leo bro.
Hata ukitaka ni call me, nitakuwekea seat.
Na ni kweli hamuongei. Haya, ndio hii. Sikia message zake na Maya. Naweza kusomea? Anasema Maya amemuuliza hi, akamwambia hi too. Akamwambia kesho nataka nirauke by 4. Inaweza kuwa utakuwa umetokea kwa barabara. Akamwambia by 4 ndio huwa tunatoa gari parking. So inamaanisha by 4 na huko mahali unakaa sidhani kama tutakuwa tumefika, maybe by 5. Akamwambia okay, but sasa tutafanya aje? Akamwambia maybe next time. Oh, I thought it's a bad thing. Hey, lakini bro, Miss Jessica, uko sure hakuna maneno fiche?
Ah, hakuna.
Wewe una delete messages?
No. Sasa naaguzi simu yangu, nitafiche, nda delete aje messages.
Okay. Hii simu kuna tashwishi uko nayo?
Mimi namtrust.
Okay, acha niipe a doubt, niweke tena yako password. Acha niipe a doubt. Niseme ni sawa. Sijapata clear evidence.
Iko clear.
Nampenda.
But sijaisikia. Umesave bwanako aje kwa simu?
Nimsave tu na emoji ya love.
Namba yako ni 07
0718 051.
18 Achia hapo 051. Ah, ni ukweli umeseviwa na emojis. Msave na emoji, mbona usimsave ni jina yake ama baby ama mine?
Si hiyo emoji tu ya love inasema kila kitu.
But unajua unaweza save hata your best. Na unapenda kuongea nayo sana kwa hii simu.
Na ni mimi? Kama si yeye ni best friend yangu Karo.
And who is this guy called Derek? Mbona alikupigia leo kitu saa 3, tena amepiga leo kitu saa 8, tena nikaona ameongea leo saa 10 saa 9:30, then akakupigia saa 10.
Kwa tunasoma na yeye ni classmate.
Okay. Ongea. Unamjua?
Simjui mimi.
Mama je kuletea Derek.
Simjui.
Bro, ukianza kusikia bibi anaanza kusema maklasi. I hate that, but let me not judge. Si ndio? Acha tuangalie WhatsApp.
Messages.
Acha niende kwa WhatsApp. Mbona umehide hizi message? Umearchive. Hebu weka password. Mbona umearchive message? Ah. Is this the same? Hmm?
Classmate.
Classmate, juu naona Derek ndiye alikuwa amearchive message zake. Is it the same Derek? Mbona archive message? Kuna kitu unaficha?
Hakuna tunaficha, ni venye tu sometimes si mimi anaongeanga na mimi. Tulikuwa ma classmates mimi, yeye na Karo. All classmates.
Is there anything that you're hiding? Yenye bwanako hafai kujua?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Hebu niongee na bibi yako dakika moja. Nyumba yako ni ndogo. So nataka tuambie bwanako ukweli then I messages.
Ukweli gani?
You know what is happening here. Ukikataa nitazisoma.
Mimi nimekwambiaje? Hizo message za nime archive ni zenye yeye anaongeanga na Karo, best yangu bado. We are all friends, the three of us.
Wewe si unajua message, wewe si unajua message ziko hapa ama nisomee mzee?
Tulisoma pamoja.
Utaongea ukweli.
Nakwambiaje? Hizo messages walikuwa wana chat na Karo kwa sababu my friend Karo hana simu at the moment.
So, ndio hapa kuna message fulani naongea na yeye, namwambia kwa lakini amekataa. Sasa sitaki kuwa ati oh, sasa Derek alimwanzia, "Hi baby girl, siku hizi naona kurembeka kurembeka, kwani ulinisahau?" Akamjibu, "Sikukusahau, mimi niko tu, ni wewe nilisikia uli get married." Derek akamwambia, "Oh, mimi sija get married na nani?" Akamwambia, "Si niliambiwa hii story na Karo kuwa nyinyi, kuwa wewe ulisha get mpoa wako." Akamwambia mimi nani Derek akamjibu, "Mimi sija get mpoa, actually hata ni wewe nimekuwa nikithink about, na hii namba yako hata ni Karo amenipatia. Nilikuwa nashindwa kwani uliendanga wapi because hata huwa sikupati na ile namba yako ya kitambo." Akamwambia, "Okay, problem, niambie WhatsApp, nina feel nimekumiss." Derek akamwambia, "Hata mimi unajua nikiongea na hivi nakumbuka mapenzi yetu ya zamani." Akamwambia, "Me too, ni venye tu situation ndio ilitutenganisha, but mimi Nakupenda. Kwanza unakumbuka the time ulinitumia barua tukiwa shule, tukachapwa kwa staff room, then tukaekwa tena mbele ya parade. Do you remember that scenario? Derek akamwambia, I really remembered. Sikia bibi yako kenye anasema. So unaona aje sasa sisi ni watu wakubwa. Can we do something? Akamwambia, Derek akamjibu, like what? Bibi yako akajibu. Derek akamuuliza, like what? Sikia bibi yako, si we ni mtu unajua kenye namaanisha. Can we do something? I really miss you. Usikue mchoyo hadi kwa mrija.
Gosh.
Please. Derek akamwambia, actually hiyo ndio kitu nakuwa natamani, ni venye singekuambia juu ungeona mimi niko aja, niko tu after sex, but I really need you very bad since form 1 hadi saa hii na sijai kuomba, at least leo umeniomba. Bibi yako akajibu, I really need mrija, actually you are mrija.
Nelly, surely.
Please, please, just tell me the date tupatane. Derek akamuuliza, nikuje kwako? Bibi yako akajibu, kwangu hapana, sahii nakaa na bro na ni mkali, sidhani kama anaweza kubali.
Bro.
Maybe ni come kwako. Aha. Derek akamwambia, but mimi pia mimi nakaa na my mom, lakini no problem, acha nitakusort. Aha. Akamuuliza, kwani hujai toka kwenu? Akamwambia, yeah, sijai toka but nimeshapanga nyumba ndio na move by next week, lakini hiyo haina shida, hiyo nyumba hata nataka tuitoe uvajo na wewe. Bibi yake akamwambia, I really waiting, I wish bed itakuwa sawa. Akamwambia, Derek akamjibu akamwambia, yeah, actually inaendea 5 by 6. Akajibu akicheka. Akamwambia, bibi yake akajibu, na spring mattress usisahau.
Nelly. Hizi ni zako.
Si zangu, ni za Karo.
Karo ndo tumeona alipeana namba.
Karo ndo alipeana namba yangu na za Karo. Mpaka unaomba mrija.
Si hivyo.
Sikupeangi.
Nakwambia ni kama si Karo ameniset up hizo.
Sikupeangi. Nini sikupeangi?
Hizo si messages.
Huyu ni wewe anaita hadi jina yako. Si anakuita jina.
Yaani ile jina yenye
Best yangu ndiye ana simu, ni kama ni yeye ameniset.
Niambie mambo na best yako. Simu ni wewe nilibuy, sikubuy best yako. Simu ni yako.
Karo alivunja simu yake juzi, yeye ndiye amekuwa akitumia simu.
Bro, wana make sense?
Amake.
You make sense, babe. You make sense at all?
Patana Siku ingine.
Let me tell you. Tumekaa naye for 4 years. Nimeenda kwenyu, ukakuja kwetu, wazazi wanajuana.
Najua.
Unataka zipotelee hivyo?
Hapana, nakwambia hizi messages ni za Karo, si zangu.
Sasa
Ulituambia ni rafiki yako.
Si wote ni ma friends, tulisoma si wote pamoja.
Marriage yetu haijai kuwa based on lies. Mbona saa hii?
Si ndio nakwambia uchana na huyo.
Mbona saa hii? Mbona saa hii? Wacha nikuambie saa hii. Hizi 4 years wacha zipotelee.
Hapana, si hivyo baby, hata tukipigia Karo, Derek ni mtu wake.
Wacha hizi 4 years zipotelee.
Nakwambia Derek ni mtu wa Karo.
No, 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 no. Mr. Sikiza. Karo ndio alitumia Derek namba yako.
Sikiza, ndio hizi message zake na Karo.
Nakwambia ni kama ananisabotage.
Ama huyo si Karo mwenye mnaongelelea. The same message, sijui kama ni yeye. Sikiza. Karo anamwambia, hey baby girl, Derek alikuwa amenisumbua jana, anataka namba yako. I hope alikutext but hakuchoma. Akamwambia, yeah, alinitext but unajua akikam sikuwa najua ni nani. Akamwambia, I know very well but nilimuexplainia au uko kwako. Sikia Karo venye alimwambia ati aliexplainia Derek yeye ako kwako. Sawa? Ako kwake. Huyu akamwambia, but mimi nilimwambia niko kwa bro. Wewe usiwahi sema nimeoleka. Hizo ni story gani unaanza? Akamwambia, okay, no problem, but I hope ilikuwa fun. Akamwambia, let me tell you my friend. Tulienda na yeye na hadi nikaenda kwake, si nyumba yake ameipanga vizuri. And guess what? Akamwambia what? Aki isikuwe kenye nafikiria. Ehe, bibi yake akamwambia, angalia. Hiyo ni video ametuma wakiwa na Derek, sawa? Karo akamjibu, wa aki usiniambie mulismashiana. Akamwambia, wewe jijazie hivyo tu na unyamazie story. Acha to meet, si story ya kuongea kwa simu.
Nelly. Nelly. Wacha iishe. Wacha iishe. Wacha iishe.
Ni shetani tu, I'm sorry.
Kama mimi sikupeangi.
Kuanzia leo na wacha nikuambie, tukienda hivyo kwa nyumba nisipate kitu yako yoyote.
I'm sorry.
Wache ishe.
Pole.
Hiyo miaka 4 wache ipotelee.
Ni Karo alinidanganyia.
Hata mtoto wetu atakuja kunitafuta.
Baby, I'm sorry.
Staki. Wacha ishe.
I'm sorry.
Wacha ishe na staki na staki.
Baby, I'm sorry. Wewe nipe simu
Na hiyo imeisha. No, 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 no. Hapana, imeisha. Hapana. Karo umeniambia Karo ati ndio alikuwa
Alinidanganyilia. Sikiage poa kwa sababu anaonanga niko married na yeye yuko
Hatuwezi ongea. Hatuwezi ongea. Enda kwa Derek. Si ulikuwa unaenda next week? Enda kwa Derek. Derek.
Hadi alishaenda wakakulaani.
Hadi Hadi mmesha smash.
Ah, wewe nyamaza.
No, no, no. Acha nikwambie babe. Mimi na Nelly hata sina kutabu. Nelly. Derek.
Baby, nakwambia si.
No, no. No, no, no. Ah, no, no. Ah, no. No, no, no. This is over.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.